Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan faaghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Chukua sura hii. Uko tayari Alhabib? Chukua sura hii, Suratu Duha. Watu wema, mashekhe wanasema kama umepoteza kitu hujui umekiweka wapi. Uko hadhi shekhe? Kama umepoteza kitu hujui umekiweka wapi, umesahau, soma hii sura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadduha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wajadaka ailan faaghna alafu wajadaka dhalan fahada. Utakapofika aya wawajadaka dhalan fahada, utaikariri aya wawajadaka dhalan fahada, wawajadaka dhalan fahada, wawajadaka dhalan fahada, wawajadaka dhalan fahada, mpaka utakumbuka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sina shaka na hii sura na hii aya. Ukikariri mara mbili mara tatu, unamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nikumbushe kwa utukufu wa maneno yako aya haya, wawajadaka dhalan fahada, ya Rabbi nikumbushe, wawajadaka dhalan fahada, wawajadaka dhalan fahada, utakumbuka insha Allah. Tumeelewana vizuri? Mmeichukua hiyo hapo, wifi free. Tukitoka nje ukiuliza yellow. Tumeelewana vizuri? Pale nikifika nje mwanangu mimi nasema hapo wifi free. Sio, umenielewa? Haya. Faida nyingine katika sura hiyo hiyo, upo hadhi? Faida nyingine katika sura hiyo hiyo, kama una shida yako, una dhiki zako, baada ya sala umeitulia, utaikariri kila sala, kila wakati unaisoma hiyo hiyo, Bismillahir Rahmanir Rahim, wadduha wal-laili idha saja, wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda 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 wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Utaikariri hii aya mara 41. Ukimaliza msalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha taja shida yako. Mmeichukua hiyo? Mjachukua? Mmechukua eh? Imeenda hiyo. Haya. Kwa hiyo ile wawajadaka dhalan fahada haina idadi maalum. Ukikumbuka tumeweka wapi basi imekwisha, una stop, unachukua kitu chako. Lakini hii wala saufa yutika rabbuka fatarda ni mara 41 kwa shida yako na dhiki yako. Tumeelewana? Sisi mashehe tumekaa kama mafundi ujenzi. Fundi ujenzi yeye kazi yake kujenga vizuri tu, lakini kaangalia anapoishi. Si mnaziona hizi tiles? Naona zilivyo. Sasa nenda kwa huyo fundi aliozijenga, kaangalia hiyo nyumba anayopanga. Fundi, unaishi hapa? Eh, ndio nyumbani miaka yote. Ah, alafu fundi mwenyewe konki, lakini anaishi nyumba hoi. Sasa sisi mashehe kazi yetu si ni kuwapa nyinyi tu. Kwa hiyo tumechukua faida mbili. Ukisahau kitu soma wadhuha, bismillahir rahmanir rahim, wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka dhalan fahada. Ya Rabbi, kwa utukufu wa maneno yako haya nikumbushe ya Rabbi nimepoteza kitu. Unarudia tena wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka dhalan fahada, mpaka utakapokumbuka. Lakini kwa ajili ya shida, dhiki, utaisoma hii. Ukifika wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, utakariri mara Kwa sababu kumswalia Mtume ni katika vionjo muhimu sana vya kuwa dua ni mustajabu. Tumeisoma hadithi wiki iliyopita, mnakumbuka? Si jana ilikuwa Ijumaa, Alhamis tumesoma. Si Mtume alimwambia, alimsikia mtu mmoja anaomba dua, hakumhimidi Mwenyezi Mungu na hakumswalia Mtume. Mtume akamwambia, wewe umefanya haraka, ukiomba sema alhamdulillahi rabbil alamin, kisha mswalie Mtume, kisha taja shida zako, ukimaliza mswalie Mtume wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad. Kwa hiyo tufanye namna hiyo inshallah. Tumeelewana jamani? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kesho inshallah darasa letu litaendelea na tutakuwa na faida nyingine. Mpaka tukifika Ramadhani tayari kuna kapu la faida, unaangalia tu leo nipige wapi, leo nipige wapi leo. Sawa jamani? Sawa. Na mnakumbuka nilikupeni uradi ule ya Latif, mnaukumbuka? Nimekupeni uradi ya Latif 16641, mnaikumbuka ile? Mwenyezi Mungu ana jina lake Latif, na ndio maana utakuta kuna baadhi ya ndugu zetu wanaitwa Abdul Latif. Abdul Latif, mja mwenye upole. Sasa Al-Latif ni sifa ya upole ya Mwenyezi Mungu ambayo haina mfano. Sasa katika dhiki unapomuomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia jina lake Latif, yani anakuwa na upole, anakuonea huruma ambayo haipatikani kwa yoyote isipokuwa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unalitumia jina lake ya Latif, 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 16641 mara 16641 mara 16641 mara 16641 mara 16641. Mtu anaweza kauliza, shekhe, hiyo imethibiti, umeipata wapi? Ni uzoefu wa kumtaja Mwenyezi Mungu ambao umetokea kwa watu wema, na wao walipoona majina ya Mwenyezi Mungu wameyatumia shida zao kwa muda mrefu, inaonekana wanatoa faida na wao kwa wenzao. Sawa, kama unaona kwako haijathibiti, kaa kimya, kula jiwe, acha watu wamuombe Mwenyezi Mungu kwa kutumia jina hili. Sawa, tumeelewana vizuri? Hicho kilinge hicho, bonge la kilinge mwanangu, 16641. Yaani hiyo ni dozi konki. Na ukitaka kuupiga uradi huo, hakikisha mchana wewe umelala, na simu hii uiweke kwenye silent, uiweke pembeni, sababu inawezekana ile shida ambayo unayoiombea ukaona jina liko pale na Mungu mwenyewe ukamsahau. Sababu Allahu Akbar, mambo yamekuwa mazuri. Endelea. Mtu mmoja alikwenda kwa Imam Abu Hanifa rahimahullah, akamwambia Imamu, nimepoteza hela, sijui nimeziweka wapi, ni hela nyingi. Akaambia hukumbuki? Asema sikumbuki. Imamu Abu Hanifa akaambia, naomba baada ya salatu isha swali rakaa mbili, yani endelea kuswali mpaka asubuhi. Yule bwana sikapoteza hela bwana, akaanza kuswali, piga raka ya kwanza, ya pili, ya tatu. Katikati ya raka ya tatu akakumbuka hela yake iko wapi, akaenda kuchukua hela na swali yenyewe mpaka asubuhi imekwisha. Asubuhi akamfuata akamwambia, bwana Imam, nashukuru sana, nimeziona pesa zangu. Akaambia, umezikumbuka? Ndio. Haya, ilikuwaje? Umemaliza? Asema sikuswali. Abu Hanifa akamwambia, nitaka kushangaa Ibilisi akuache usiku mzima unaswali tu hivi hivi tu apate hasara yeye. Maana yake ni kwamba wewe ulikuwa na shida unamtaka Mungu, sasa shida zimekwisha, Mungu mwenyewe umefanya nini? Umemwacha. Sawa. Kama kuna mtu mmoja, rafiki yangu mmoja amesimulia sababu ya yeye kuacha sigara, havuti sigara tena. Alipoteza hela karibuni milioni 30 au 40 ofisini kwake. Ni mvuta sigara, sawa, lakini siku hiyo yuko ofisini mpaka saa 5 hajui, na ofisi hajafunga, hajui milioni karibuni 40 kaziweka wapi. Mzigo mkubwa, kaziweka wapi? Basi akawa anapiga sigara moja tu, amevuta sigara 35, jasho lilikuwa linamtoka sana. Hicho kisa amenisimulia mwenyewe, mpaka mama yake mzazi akamwambia, mwanangu, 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 utajiua mwanangu, acha. Asema alipofika sigara ya 40 akakumbuka hela iko wapi. Sema Mpaka nakumbushwa na sigara. Hii sio kitu, ameacha kabisa, havuti. Yaani mpaka ninakumbushwa na sigara, basi kitu sio kizuri. Wapiga fegi mpo? Wapiga fegi mpo? Fegi ni hatari, fegi ni haramu. Warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Sawa jamani, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Na mwadhini mmoja msikiti mmoja, sitaki kuutaja, anapiga fegi, akipiga Allahu Akbar, Allahu Akbar, katikati ya adhana Allah. Mtu mmoja muumini tuko tunasikia tunasema sigara hiyo, kwa sababu anamjua mwadhini wake, sigara hiyo. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.